Kwanza niseme shukrani kuanzia Wizara ya Afya, lakini pia Hospitali ya Taifa ya Kibong'oto kuweza kufika eneo letu la jiji la Dodoma. Tunajua hii ni wiki ya huduma za afya kwa taifa la Tanzania na wametupendelea sana. Wanajua wamekuja makao makuu ya chama na serikali kwa jiji la Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea kutoa huduma katika eneo letu la jiji la Dodoma hapa Machinga Complex, lakini sisi kama kitengo cha afya jiji tumekuwa tukiendelea kutoa elimu ya mara kwa mara kwa wananchi wetu jiji la Dodoma. Kama tujuavyo, hapa ni makao makuu, mikutano ni mingi, wageni ni wengi na pia wapita njia ni wengi. Wajibu wetu ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na magonjwa mbalimbali, hasa kwa sasa na ugonjwa, najua vitangaza kwamba na Tanzania kuna ugonjwa wa Mpox, na sisi kama afya tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu waendelee kujikinga dhidi ya ugonjwa huo kama zilivyo elimu nyingine inavyotoa kwa magonjwa mengine, lakini pia uchunguzi wa afya. Tumeambiwa leo hapa tunatoa huduma ya uchunguzi wa afya kwa wananchi magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo niseme asante kuanzia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Wizara ya Afya pamoja pia na ofisi ya mkuu wa mkoa na Hospitali ya Taifa Kibong'oto ambao wako katika eneo letu hapa kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu. Wananchi hawa wanapata elimu ya bure, hakika tunaimarisha afya zao. Afya ni mtaji. Kwa hiyo wito wangu ni kila mmoja wetu aendelee kufuata taratibu na sheria za afya kujikinga na magonjwa mbalimbali katika jamii yetu.
Ningependa tu kuishukuru serikali kwa jinsi ilivyoweza kusaidia, kwa sababu kuna baadhi ya vipimo vimefanyika hivi leo na elimu zimetolewa hivi leo, pengine tusingeweza kuzipata pengine popote pale. Kama mimi hapa mfano, nimefanyiwa x-ray ya kifua, nimefanyiwa vipimo vya HIV, nimefanyiwa vipimo mbalimbali ambavyo singeweza kuvipata pengine popote hadi labda siku ambayo ningekuwa ninaumwa. Lakini leo hii nimevipata bure, sijachangia hata shilingi 100, na ni huduma nzuri sana, nimepewa huduma nzuri sana. Pia naishukuru elimu inayotolewa ni elimu kubwa, kwa sababu magonjwa ya kuambukiza kama mpox na mengineo na mengineo tunapewa elimu kubwa sana. Sisi wengi tulikuwa tujui madhara jinsi gani mpox inaweza ambukiza. Leo tumejua kwamba ni kushikana mikono na kadha wa kadha na kadha. Tumeweza kujua hilo baada ya kuelimishwa. Tusingelijua kama si elimu hii inayotolewa. Ni elimu nzuri sana, iendelee kutolewa, itolewe kwa wengi na hata kwa nchi nzima waipate elimu hii.
Nimenufaika na mradi huu unaotembea kwa sababu wanakuja kupima vipimo vingi ambavyo vimenisaidia kujua afya yangu bila kutumia gharama yoyote. Kwa mfano kwamba wanapima HIV, wanapima sukari, wanapima blood pressure, wanapima macho. Yaani vitu vyote hivyo nimevipata kwa haraka na nafuu, yani na rahisi. Lakini pia wahudumu wenyewe wako vizuri, yani wanakukaribisha, wanakutia moyo, yani hata kama una HIV hapo umepima umekutwa nayo, yani unakuwa na amani kabisa kwa namna ambavyo wanakuhendo. Alafu pia sio kwamba tu ni sisi wakubwa tunaopima, tunapima mpaka na watoto. Watoto pia wamekuja hapa, wamefurahia, wanapima na wenyewe na majibu unapata. Kwa hiyo inakuwa inaturahisishia sisi watu wa machinga kwamba kuacha ule muda wa biashara kwenda hospitali, tunakuwa tumesave muda, kwa sababu muda sasa hivi ndio pesa bwana. Muda ndio pesa. Kwa hiyo walivyokuja hapa wameturahisishia, ndani ya dakika 15 majibu yote unayapata, maisha unaenda kuendelea na maisha mengine.